Mtazamaji wa SteinTV, kama unavyoona tumejikita katika kituo cha Green Car Wash. Tunazungumza masuala ya kimichezo. Wapo wengi watu hapa ambao wanafanya kazi ya kuosha pikipiki. E bana, tunaenda kuongea na mmoja baada ya mwingine tuone maoni yake katika swala ya michezo. E bana, mambo vipi?
Swali, mambo yakoje?
Shwari, ese unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kenneth Emmanuel.
Kenneth Emmanuel. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa mnyama Simba.
Mnyama. Hivi mnyama wamezuiliwa kuingiza mashabiki kwenye hizi mechi inayokuja.
Kama kawaida mwanangu.
Wewe unaiona wapi Simba kuitatoboa kweli au?
Kutoboa kupo, maana mimi nawaamini wachezaji wetu, sio kwamba wachezaji wetu wanacheza tu kisa kuna mashabiki. Ndio mashabiki wanaongeza morali kwa wachezaji, lakini basi ni swala lishajitokeza, tutakomaa tu hivyo hivyo mwanangu, na imani tutashinda.
Wewe unamuona nani mchezaji wa Simba ambaye una uhakika kwamba huyu muda wote anaweza akaamua matokeo?
Namuona mchezaji kama Kibu Denis, Kibenga, Jean Charles Ahoua, wale jamani wachezaji ambao yani muda wote wanaweza wakakupa chochote unachostahili. Namuona kama Elie Mpanzu, na yeye ni mchezaji tegemezi kwenye timu yetu. Pale mbele unamkuta Mr. Teba, yani yeye ni furu kumaliza tu mwanangu. Sema tu kuna muda ndio anapata nafasi anazikosa kosa, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akakupa matokeo muda wote.
Kwa mechi za karibuni hivi tulikuwa tunaona safu ya ulinzi huku nyuma ilikuwa kama inafanya, yani kama mistake zinafanyika nyingi nyingi, especially kwa Chelsea na nani huyu Marone.
Sema leo.
Unazungumziaje? Kuna kwamba kuna uwezekano wa kumwambia kocha abadilishe labda Chemalon aingize mtu mwingine au?
Kwangu mimi hamna, silioni hilo kwamba kuna ulazima wa kubadilisha safu ya ulinzi.
Lakini kuna mistake anafanya na ambazo ni mistake za kugharimu timu.
Ndio ni mistake, kuna kujisahau. Mimi na imani pale inatokea tu muda anapitiwa, lakini ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye amefanya mambo, anaweza akafanya mistake moja lakini akaja akasahihisha makosa yake, ambayo unaona kabisa kwamba hii inaweza ikatugharimu, lakini akaja akaisahihisha.
Kwa hiyo unaiona Simba ikiongoza kundi.
Hilo naliamini kabisa, naliamini kabisa sana mwanangu.
Kweli? Mwanangu, nashukuru sana. Haina noma.
Shukrani kabisa. Haya.
Kama unavyoona mtazamaji, tunaendelea kuongea na watu mmoja baada ya mwingine. Hapa kuna mashabiki wengi, ngoja tumpate mwingine hapa tuongee naye. Oya, mwanangu, mambo vipi?
Ah, shwari mwana.
Safi.
Fresh michi.
Shari, mambo ya nani?
Ah, salama, karibu hapa kwetu Kivulini Carwash hapa.
Shakaribia hapo. Unafahamika kwa jina gani hapo?
Hapa anaitwa Frederick Alois.
Alois. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Yanga.
Yaani kabisa. Mnyama mnyama.
Yanga hapa mnaitafuta robo finali.
Yaani hapo uhakika kabisa haina shida.
Kwa hali na mali.
Yaani lazima haipiti yeye haipingwi. 100% kabisa hiyo inaenda.
Mnatoboa?
100% mwanangu.
Kweli?
Kabisa yani.
Na unajua kwamba nani Mwarabu mnaenda kuongea nani mnakutana naye?
Huyo kawaida. Lazima apigwe kwa Mkapa.
Anaitafuta robo finali na anatafuta sare.
Na yeye anaitafuta. Sasa naona kama msimu jana ile. Mwingine alikuja hapa akala nne kavu akaenda. Kwa hiyo na huyu na yeye ni uhakika nne.
Lakini kama mnasuasua.
Ah, so ni hiyo yani kwa Yanga hapo ni kawaida. Mechi za mwanzoni mwanzoni hapo huwa ndio hivyo hivyo, lakini za mwishoni huku sasa. Mwanzo mwisho halali mtu.
Wewe unamuona mchezaji gani pale ataenda kuamua matokeo?
Hapo kuna Aziz Ki, kuna Kakome. Yaani hao mwisho kabisa yani.
Wanaamua.
Yaani hapo 100% bado una Mzizi na yeye sasa hivi yuko kwenye fomu.
Kocha wenu mnamuonaje kama anazingua hivi?
Au yazengui sasa hivi ndio yuko kwenye mtiririko sasa.
Ndio yuko kwenye fomu nzuri.
Yaani hapo ndio yuko kwenye fomu nzuri kabisa yani.
Bwana, nashukuru sana.
Aya, asante sana.
Asante kwa time yako. Kama unavyoona tunaendelea kuongea na mashabiki.
Asante, karibu tena.
Hapa kuna mashabiki wa Mnyama, kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Manchester City, kuna mashabiki wa Liverpool. Wewe ni unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Shamim Yunus.
Yunus. Unashabikia timu gani?
Yanga.
Yanga. Mbona Yanga ni wengi hapa?
Ndio hivyo kwa sababu inafanya mambo mazuri sana.
Unaiona robo finali Yanga? Kweli?
Naiona kabisa.
Kwa kiwango gani na kwa mikakati gani?
Yanga kwa sasa hivi imejipanga, sio kama kipindi cha nyuma. Alafu ukija kuangalia sasa hivi wachezaji waliopo ni wachezaji ambao wanafanya mambo mazuri sana.
Kama nani mfano unaweza ukasema kwamba huyu mchezaji yani muda wowote anaweza akaamua matokeo tukapata matokeo.
Kwa mfano Aziz Ki kipindi cha nyuma alikuwa na masiara makubwa sana. Ila sasa hivi kwa kuwa mambo yamebadilishwa, uongozi umebadilishwa, kiwango chake kimeendelea kuwa kikubwa sana.
Kwa hiyo mnaiona robo finali hii hapa.
Lazima tu tuingie robo finali.
Kwa Mwarabu.
Uhakika lazima tu.
Wale jamaa wanatafuta tu draw, yani na wanaweza kufanya mbinu yoyote wakapata draw. Hapo mtu akipata draw ni kama mambo yatakuwa yamewalemea. Unaizungumzaje hiyo?
Hamna draw yote upatikana. Sisi tunahitaji point tu, hatutaki draw.
Au sio?
Uhakika yani pale tukienda kucheza toke na point zetu tu, hakuna draw.
Basi sawa mwanangu, mimi nashukuru sana.
Haya, poa unyama.
Nakubali. Kama unavyoona mtazamaji, bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa timu mbalimbali hapa kwenye hiki kijiwe cha Green Car Wash. Hapa tupo na mshabiki mwingine. Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawa.
Fresh sana.
Wewe unajulikana kwa jina gani?
Mimi hapa Kivulini najulikana kwa jina la Everest Pastori almaarufu Sharobaro.
Sharubaro.
Yeah.
Kama kawa.
Fresh.
Wewe shabiki wa timu gani Sharubaro?
Mimi Sharobaro hapa ni shabiki wa timu pendwa hapa Tanzania ambayo ni Yanga Africa.
Una uhakika timu pendwa ni Tanzania ni Young Africans?
Ni Yanga Africa tu. Sasa timu pendwa nyingine ni ipi hapa?
Timu ya wananchi.
Hiyo hiyo.
Unaizungumziaje Yanga kwenye hatua hii ya robo finali? Kwa sababu ni kama mnasuasua hivi na mnatafuta kuingia robo finali. Ipo wapi Yanga kwenye kufuzu kuingia robo finali?
Kwenye kufuzu kuingia robo finali, bado sana. Nachopenda kuwaambia tu, ona ujasiri kidogo tu. Ile timu tu tutaipiga tu, alafu tuende hatua inayofuata.
Lakini yule ni Mwarabu, na Mwarabu kwenye hatua kama hii waga anakuwaga ni kama simba aliyejeruhiwa. Wewe unazungumzaje? Kwa Mwarabu mnatoboa?
Kwa Mwarabu ni tunatoboa sana. Hususani kwa mfano ukivutia kumbukumbu ya msimu ulioisha ya kwenda robo finali ile, tulikutana na Mwarabu huyo aliyebahatika tu kwake kutolea kwake huko. Lakini alipokuja hapa kwa Mkapa alikutana na kichapo cha mbwa mwitu. Kwa hiyo huyu Mwarabu anayekuja hapa hatuna wasiwasi yoyote ile, tutamfunga.
Lakini kwa sasa amebadilika kwa kiwango fulani, hata ukiona matokeo yake aliyokuwa anayapata ni ya kuridhisha, tofauti na Yanga mlivyokuwa mmeanza kwa kusuasua. Hiyo huoni kwamba inamtia moyo Mwarabu kuja kupata matokeo kwa Mkapa?
Hapana, hapana.
Kweli?
Hapana kabisa.
Basi sawa mwanangu, mimi nashukuru sana.
Fresh sana.
Haina noma.
Haya, poa.
Kama unavyoona mtazamaji wa SteinTV, bado tunaendelea kuongea na mashabiki moja baada ya mwingine. Hapa tupo na jamaa mwenzangu hapa mwingine, ngoja tuone maoni yake ni yapi. Mwanangu, mambo vipi?
Shwari vipi?
Shwari.
Fresh uko poa?
Kama kawa. Wewe shabiki wa timu gani?
Ah, mnyama.
Mnyama, ndio nilikuwa nakutaka wewe.
Sawa sawa.
Mnyama umezuriwa kuingiza mashabiki ndani.
Ah, ise kwa kweli ni changamoto. Ah, ila sio kwamba tunaweza tukafanya vibaya kukosa mashabiki.
Kweli.
Ni kitu ambacho tumekizoea. Wachezaji wetu ni wazuri, watafanya vizuri kwa sababu sisi tayari tumeshafuzu, tunaenda kukamilisha ratiba ya makundi.
Kila makundi.
Ehe. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na changamoto sana.
Lakini inakuwaga ngumu kwa mnyama kucheza bila mashabiki kwa sababu ni kitu ambacho kimezoeleka. Na ukiangalia sasa hivi mnatafuta kuongoza lile kundi.
Ni kitu ambacho
Kweli unaona inawezekana?
uwezekano upo. Kwa sababu tupo nyumbani. Ehe. Na lengo letu ni kuongoza kundi kusudi tukienda robo fainali tuweze kuanzia ugenini alafu kurudi nyumbani inakuwa ni nafuu.
Kwanzia ugenini. Unamzungumzaje kocha Fadlu Davids?
Kwa kweli yuko vizuri, yuko vizuri.
Kweli.
Siwezi kusema kwamba ni kocha mbaya. Mafanikio tunayaona.
Na kiwango cha Ateba vipi?
Ai, sasa yule mtu hatari. Asikwambie mtu.
Unaona muda wote anaweza kaleta matokeo pale?
Muda wote anakupa matokeo, ni mtu tegemezi sana kwenye timu.
Au sio? Kwa ni mtu gani pale ndani ya klabu ya Simba pale kikosi kile first 11 unaona kwamba huyu akikosekana, I say Simba bwana mimi siangalii leo.
Sasa Ateba, Ateba.
Wewe Ateba akikosekana tu hivi first 11 wewe game hauangalii.
Ateba bwana, Ateba ni mtu shida sana yule. Yule sio poa.
Kweli?
Ateba ni mtu mzuri kwenye timu pale, yani akikosekana Ateba kwa Simba sasa hivi, aisee ni pengo kubwa sana.
Unakiona wapi kiwango cha Mpanzu?
Mpanzu. Kiwango cha Mpanzu ni kizuri, ingawa kidogo bado hajakaa kwenye mfumo na wenzake, ila kadri siku zinavyoenda ataungana na wenzake vizuri, atakaa vizuri.
Bwana mimi nashukuru sana.